Hii sehemu hii ya Garsen constituency, pesa imeingia saa hii ni zaidi ya milioni 200 constituency hii peke yake, ambaye ni through Ministry of Water. Wajua Tana River hatujawahi kusikia bilioni. Saa hii tuko milioni 500, tunaelekea bilioni mambo ya maji. Lakini hiyo ni miradi ya bilioni 7 ya kwenda Lapsset, lakini tuliambiwa kwanza itafaidi watu wa Garsen ndio iende Lapsset. Kwa hivyo hiyo pia ni through Coast Water. Tayari tunaona serikali imeelekea.
Shida kubwa ya maji Tana River haiwezi zuiwa na hizi maborehole, mheshimiwa, mpaka tutafute zile laga. Kama hiyo laga mheshimiwa hapa anasema tuweze kuweka little small dams ndizo ziweze kuzuia maji, ndio wakati wa mvua maji hiyo tunafanya nini? Kwa hivyo hii tunafanya ndio kuletea kina mama maji kwa haraka, lakini tunaangalia hiyo miradi mikubwa mikubwa, na pia tuna mradi mkubwa hapa wa yule wa Garsen Lamu, wewe na mheshimiwa unaujua, ambao unaweza pea maji watu wa Garsen unapopeleka maji kule Lamu. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru chairman wa board ya Coast Water. Nimesema standards ya maji katika county sio tu ya Tana River but county zote za Coast. Hii ndio sasa standard. Na furaha wale makontrakta wamefanya kazi kama hii ndio makontrakta tunahitaji, kwa sababu mwananchi mpaka aone value for money ambayo amepewa. Kwa hivyo naomba county government mtusaidie kumanage. Kufungua ni rahisi, lakini kumanage ndio kazi kubwa. Kwa hivyo county mtusaidie tuweze kumanage hii miradi.
Hii zamani tunachota maji kilomita 4 mbele ndani, na leo waziri wa maji na wizara yake ametuletea maji karibu hapa nyumbani. Unatoka nyumbani unachukua maji hapa Tara. Tunasema asanteni kwa kazi yenu mzuri. Mgeni akiingia pia mwenyeji pia apone bwana waziri bwana.